Maana umechangia shilingi ngapi? Changizo shilingi ngapi? Wasema tunajifunza, tuko nyumbani mwa Bwana. 10,000 kila mwanamke. Lakini atasema, yani wametuambia kwa kuchelewa. Yani wametuambia kwa kuchelewa 10,000, lakini huku fikiria hizo elfu hamsini hamsini, nani kicheni pati tano shilingi ngapi? 250,000. Na sare zile ndani ya miezi mitatu hapo ametoa. Lakini huku 50,000, 10,000 anaona mchango mkubwa sana. Yaani yote hiyo jamani, yaani yote hiyo. Lakini huyu unayemtolea ndiye atakayekupa nguvu za kwenda kuserebuka huko. Ndiye atakaye kulinda unapoenda huko, ukipanda bajaji isipinduke. Ndiye atakaye kutetea siku ukifika kule usile chakula chenye sumu. Unaonaje hapo mwanamke? Unaonaje hapo? Mchungaji huku kanisani, kiongozi wa idara ya wanawake wa chama cha Mahali Pamoja anasema kumtia moyo mchungaji, kapu la mchungaji shilingi 2,000 mbili. Jamani, kila mwezi 2,000 mbili. Jamani, 2,000 mbili. Lakini wewe ukitoka hapo umepata na kikoba, unakwenda kula chips, kuku na nguruwe na kitimoto na nini vimejaa hapo. Lakini mtumishi wa Mungu ambaye hata saa 8 za usiku unamwamsha kwamba naomba uniombee baba, naumwa, naumwa saa hizi naumwa. Ndimake ndivyo tulivyo washirika. Hatuangalia hata saa ngapi, saa ngapi, najua yule ni mtumishi wa Mungu muda wote tu yupo kazini. Ni kweli kabisa, yuko kazini kwa ajili ya kuifanya kazi ya Mungu masaa yote, masaa 24 ndani ya mwaka mzima. Baba niombee, anainuka usiku wa manane anakuombea. Baba, mme wangu sijui kafanya hivi, ndoa yangu ina shida, unalia unalia, analia pamoja na wewe. Lakini akikwambia kapu la mchungaji 20,000 au mchango ule wa kutegemeza mwezi wa tatu ule wa kutegemeza wachungaji shilingi 20,000, unaona kubwa. Kuna watu wamefika mahali wanasema, yani tunatoa kwa mchungaji ili atusaidie nini? Yani kila siku sisi tunamtolea yeye. Kisa labda ameona mchungaji wake ana gari, anatembelea gari, ana nyumba. Wewe unafanya fanya kwa Mungu ili akubariki wewe. Usiangalie maisha ya mchungaji wako ukaanza kuya challenge. Fanya ili wewe Mungu akubariki wewe. Useme Mungu, mimi ninatoa kwako, natoa kwa mchungaji hata kama mchungaji ana milioni 10. Kwani hiyo shilingi 2,000 yako ameikataa? Na si watu huwa tunaendaga kwa wachungaji kulia, mama mchungaji, yani leo nyumbani kwangu sina kitu chochote. Ndio maana amesema ili kiwemo chakula kingi ghalani mwangu. Amina wana wa Mungu. Mama wachungaji wote tunalia, ukienda huko mama mchungaji unamwambia mama yangu leo hii. Wakati mwingine unaweza ukajifanya unakwenda tu kuongea kumsaidia vikazi kazi, ukishakula sasa asante asante, siku imepita. Sasa weka kule ghalani, ifanye lile kapu lijae wakati wote lisipungukiwe. Amina wana wa Mungu. Amina wana wa Mungu. Mungu atusaidie tuokoke vizuri. Mungu atusaidie tuokoke vizuri. Machangizo hayo ndio machangizo. Usihesabu nyumbani mwa Mungu kwamba yamezidi, tumechoka, unajitafutia laana kwa Mungu. Usihesabu. Ya nyumbani mwa Mungu unatakiwa utoe. Tena michango ya kanisani ni midogo midogo tu. Yaani hakuna michango mikubwa, midogo midogo tu. Hata kama ni mkubwa anasema kwamba toa kwa ajili ya ujenzi. Lakini si unajua ni ujenzi mkubwa, umekuambia utoe milioni 10 ambayo huna. Lakini kuna wamama watoaji. Mimi kuna mama mmoja mpaka namuogopa Mungu. Ukiangalia bahasha yake ya zaka, mimi ni mtunza hazina kanisani kwangu na huwa nahesabu mafungu ya 10 na zile bahasha naziangalia. Maana kila wiki nashika. Unakuta yule mama yani kuna sehemu pana kakorongo wanalima pale, kuna maji yanatuama haya ya mvua. Yani kuna sehemu kuna bwawa alafu yanachuruzika na kuja anapita pale. Kwa hiyo wanalima tu mchicha. Yani lakini unakuta kila Jumapili fungu la 10 7,000, 5,000, 8,000, Kila Jumapili. Yaani wa siku zingine utakuta atasema mzee wa kanisa Jumatano nina fungu la 10. Unakuta na 12,000. Mpaka najiuliza huyu mwanamke anajitoa wapi? Na kuna dada mwingine anauza ile ya mchicha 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 mchicha. Lakini Mungu tusaidie na atuponye. Mimi nasema vitu ambavyo vipo. Unakuta mwingine yani ni mfanyakazi kazini na anapokea mshahara, lakini anavusha, anaweza kukaa miezi miwili hajatoa fungu la 10. Hivi tegemee kwamba Mungu atambariki yupi kati ya hapo? Yaani yule muuza mchicha tena mume wake ndio yule kusema ni mlevi, siku moja kaja kanisani, Mama George, mimi mke wangu Mama George. Mimi natafuta mke wangu Mama George, Mama George. Yaani yeye pesa yake ni kwenye pombe. Lakini mama watu anakomaa na watoto, analisha yeye, anatunza yeye, ameshanunua na kiwanja kwa mchicha mchicha hiyo hiyo. Ni kwamba Mungu, jamani, Mungu sio wa mchezo. Hatutaki kumfanyia Mungu masiara masiara. Hebu tuwe serious na Mungu wetu. Amina. Tumesema tumeokoka, tumejitenga nao. Hebu yaani tufanye zaidi ya vile tulivyojitenga huko. Amina. Ili iwe zaidi. Maana Biblia inasema haki yenu isipozidi ile haki ya waandishi na Mafarisayo, hatutauona. Sasa si tumejitenga? Si tumetoka huko? Si tumejitoka huko? Kwanza yani wale wewe wanainuka. Mimi huwa nasemaga tu kweli kwamba yani jamani, unakuta siku ya Jumapili, sio somo langu, lakini hapa nasema siku ya Jumapili mtu tunaenda kanisani, kuna makanisa ya mifano. Unakuta mimi labda nimechelewa kwenda kanisani saa 2 au saa 1:30. Sisi ibada tunaanza saa 1:30. Mimi nikitoka saa 1:30 nimechelewa hapo. Saa 1:30 nakutana na wenzangu wameshamaliza ibada wanarudi. Sasa ujiulize yeye ameenda saa ngapi kwenye kanisani kwake. Alafu wewe sasa, wewe ambaye mimi unasema wewe ndio mwenye haki zaidi, unakuja kanisani saa 4 saa 5 wakati ibada inaanza saa 1:30 au saa 2. Yaani hivi uone kwamba hivi Mungu huyu Mungu jamani, kwamba tu Mungu atatupendeleaga sisi eti kwa sababu tulikiri kwamba tumeokoka na tukabatizwa maji mengi, eti atatupendeleaga tu? Kuna hiyo nafasi ya upendeleo kwa Mungu? Mimi nimekataa, sema Mungu mimi hapana hilo. Yaani hilo hapana hilo. Yaani nalijua kwamba hapo yaani ninajiuzia mbuzi kwenye gunia mimi mwenyewe. Yaani tunatakiwa tuwe serious na mambo ya kimungu. Ibada inaanza saa 1:30. Wewe ndio uonekane unakimbia, wewe wa mfano. Yule mwanamke angalia kule anakimbia, yani saizi anakimbia, lakini unakuta mtu hata yuko hapo anapita hapa. Yaani ndio anakuja hapa anapiga sere. Yaani huko nje wanasifu yeye. Baada ya kukimbia kwamba nimechelewa niwahi. Yeye ndio anaendelea na story, hana hata habari ya kwamba amechelewa. Wana wa Mungu, Mungu atusaidie kubadilika. Lakini nahisi hapa naona kwamba hawapo, ila wapo huko kwetu na huko kwingineko. Mungu atusaidie sana. Amina wana wa Mungu. Amina wana wa Mungu. Kwa hiyo tuwe watoaji, lakini kuna zile ahadi. Kuna zile ahadi. Wamekuambia sijui naweka ahadi. Ahadi ni kumkopesha Mungu. Yaani wewe unasema naweka ahadi. Zimekuja haya, tunaahidi tunataka ujenzi labda 500,000. Mimi natoa 1,000. Mimi nitatoa 2,000. Toa ile ahadi yako. Zile ahadi toa. Watu wengi tunapendaga kuahidi, alafu kuahidi tu ili kwamba uonekane umeahidi mbele za watu, lakini kutoa hutoi. Amina wanawake. Mungu atusaidie sana. Toa zile ahadi, ahidi na utoe. Lakini namba 7, kuna sadaka ya kuhudumiana sisi kwa sisi. Sadaka ya kuhudumiana sisi kwa sisi, kwamba tuna sadaka wanawake, labda tunapitisha sadaka kwa ajili ya kumtembelea mama fulani, unatoa. Lakini pia wewe mwenyewe kama wewe unatakiwa kutoa kwa ajili ya wengine.
Kuna watu ambao ni wahitaji, unawajua, wapo mtaani kwako, haijalishi ameokoka au hajaokoka. Toa ile sadaka kwa ajili ya kuhudumia wengine. Wako watoto yatima, wako wajane, unawajua, wahudumie. Ukisoma kwenye ile Matendo 9 mstari wa 36 mpaka 39, tunasoma habari za Dorcas, jinsi ambavyo aliwahudumia wale wajane mpaka wakamkumbuka alipokufa, wakalia mpaka wakamlilia Petro kwamba huyu mtu, angalia hizi kanzu tulizovaa, yeye ndiye aliyekuwa ametushonea, sasa tunani atatuvisha? Hata akaweza alipoomba akaweza kufufuka. Mungu atusaidie tutoe sadaka za kuhudumiana. Kutoka maandiko hapo utasoma pia Waebrania 13 mstari wa 16 na Mithali 19 mstari wa 17, pamoja na hiyo Matendo ya Mitume 9:36 mpaka 39. Lakini kuna sadaka za nadhiri. Sadaka za nadhiri. Naona zamani akina Ibrahimu, akina Yakobo walikuwa wanaziweka sana hizi sadaka za nadhiri, kwamba yani Mungu, mimi utakaponitoa hapa ukanipeleka sehemu fulani na nikarudi tena nyumbani kwetu nikiwa salama, nitakujengea madhabahu. Wao walikuwa wanatumia sana kujenga madhabahu. Amina. Na sisi ndivyo ilivyo. Yaani unapoingia kwenye maombi kwamba yani una kitu unatamani, unakitaka, unamtaka Mungu akutendee, weka nadhiri mbele za Bwana. Ambia Mungu, ninaingia kwenye maombi ya kuomba siku 3 kavu, yaani ukinitokea katika hili, basi naahidi Mungu nitakufanyia hiki na hiki. Na ukishaweka usikawie kuondoa ile nadhiri yako. Amina. Andika Mwanzo 28:16-22. Mwanzo 28:16-22, lakini tusome Mhubiri 5 mstari wa 5 na wa 4. Mhubiri 5 mstari wa 5 na wa 4 anasema, wewe ukimwekea Mungu nadhiri usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu. Basi uiondoe hiyo ulioiweka nadhiri. Ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka usiiondoe. Kwa hiyo uweka nadhiri yako, lakini usikawie kuiondoa. Hii ni pamoja na zile ahadi. Usiache kuondoa, usiache kutoa, kwa sababu unapokuwa umeweka ahadi yako, unakuwa umeweka fungamanisho na Mungu. Mungu anajua hapa nimeweka fungamanisho. Sasa ili uweze kutoa lile fungamanisho, natakiwa uiondoe ile ahadi, ile nadhiri yako. Lakini kuna sadaka ya kutoa miili yako wewe mwenyewe. Ndio hiyo nisema kwamba zile ambazo nisema kutoa kwa muda pamoja na kutoa muda na mwili wako wewe mwenyewe. Hii sadaka ya kutoa miili yetu wenyewe. Warumi 12 Warumi 12 mstari wa kwanza anasema, basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Kutoa sadaka kama miili yetu kutumika nyumbani mwa Bwana ili uweze kumtumikia Mungu. Tusijihurumie, tusijihurumie, tujitoe, miili yetu itumike, imtumikie Mungu. Unapoomba unautumia mwili wako kuomba, lakini Roho Mtakatifu yupo pamoja na wewe. Lakini unafunga, mwili unakuwa unautiisha, unakuwa kwenye udhaifu, lakini roho inakuwa razi. Isihurumie mwili wako, toa mwili wako ili uweze kufanya kazi ya Bwana. Usihurumie mwili, ni dhabihu. Anasema itoeni miili yenu iwe dhabihu takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Amina. Kwa hiyo tunatakiwa tusijihurumie, Tufanye kazi ya Mungu. Umeambiwa twende tukalime, nenda kalime. Usiseme Dar es Salaam wanalima. Umesema kwamba sijui twende tukafagie tukadeki nyumba, jitoe ndani ya nyumba. Umesema kwamba sijui twende tukafanye huduma nyumbani kwa mchungaji, jitoe, nenda kafanye. Amina, amina, wana wa Mungu. Lakini pia Wakorinto wa kwanza sura ya 8, kwenye aina za sadaka tunamalizia hapo. Wakorinto wa kwanza sura ya 8 mstari wa 5 anasema, kwa maana ijapokuwa wako waitwao miungu ama mbinguni ama duniani, kama vile walivyo miungu mingi na mabwana wengi, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja aliye hai, Mungu ni mmoja aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake, yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo, ambaye kwake vitu vyote vimekuwapo, na sisi wenyewe na sisi kwa yeye huyo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema bali ujuzi huu haumo ndani ya watu wote, ila wengine kwa kuizoelea ile sanamu hata sasa hula kana kwamba ni kitu kilichotolewa sadaka ya sanamu, na dhamiri zao kwa kuwa dhaifu hunajisika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mili yetu ni dhaifu, tusijinajisi mili yetu ni mitakatifu, tusijinajisi, tusifanye mili yetu ikawa ni chukizo mbele za Bwana, hata kufika mahali pa kuwasha tamaa. Tunataka tuishi katika utakatifu, tuishi pia katika kumpendeza Mungu. Mili yetu ni sadaka ya Bwana, ni dhabihu, ni sadaka yenye kumpendeza Mungu. Tuishi maisha ya utakatifu, maisha ya kumpendeza Mungu. Miili yetu isitufanye tukamkosesha Mungu, tukakosea mbele za Mungu, tukaenda kutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tuangalie vikwazo vya utoaji. Vikwazo vya utoaji taangalia kwa kifupi, sio vingi. Vikwazo vya utoaji. Inasema hofu ya umaskini katika maisha, kuona ulivyo navyo ni vichache. Yaani vikwazo vya utoaji, ile hofu ya kwamba yani mimi hiki tu nilicho nacho hiki tu mbona kichache, mbona hakitoshi, siwezi kutoa, mbona sio vingi. Watatoa kina fulani walivyo navyo vingi, watatoa wale matajiri. Mimi unakuta sehemu nyingine ukuta wapo watu ambao wanasema, ukisema michango sema bwana, changeni nyie wenye hela, changeni nyie mlio navyo. Yeye anajitoa, lakini anaishi, anakula, anakunywa. Mchungaji wangu anasema kwamba usipotoa zaka, ina maana wewe Mungu hajakubariki kabisa, unatakiwa wewe umekufa. Lakini kama Mungu amekubariki, Mungu amekupa, kwanza unaishi, ina maana amekupa. Unaishije bila kula? Umeamka asubuhi umekunywa chai, mchana umekula, jioni umekula. Kile ulichokula mbona hujakitolea zaka? Maana zaka ni mapato, ni 10% ya mapato yako. Sasa we unakaa mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu hujatoa. Ina maana unasema kwamba Mungu, yani mimi Mungu tunatembea na wewe ni sawa na ni mfu. Tutoe kwa Mungu wetu, wana wa Mungu. Amina. Tusizingatie hiyo hofu. Hofu ya umaskini inatoka kwa adui. Hii hofu ambayo inajengeka ndani ya mioyo yetu inatoka kwa shetani, sio ya kimungu. Wewe ukiona umekuwa na hofu ya maisha kwamba nilivyo navyo ni vichache, hata kutoa kwa Mungu huwezi, yaani ujue shetani amekukamata. Mungu atusaidie, nimeongea hili lakini ndivyo ilivyo. Amina, wana wa Mungu, lakini sio nyie. Amina. Kwa hiyo yani mtu akisema kwamba sitaki kutoa fungu la kumi, sitaki, siwezi kutoa sadaka, siwezi kutoa, ina maana huyo yani shetani amemkamata mzima mzima, anatembea naye. Kwa sababu huwezi kusema huna cha kutoa, sema mimi ni maskini.
Yaani wewe unakuwa na hofu kwamba umaskini. Yaani mimi ni maskini, mimi sina kitu, mimi sina kitu. Nina nini mimi? Nina nini? Sina kitu. Sina kitu. Lakini unaishi, unakula, unakunywa. Punguza kwenye vile ulivyo navyo, toa kwa Mungu. Ndio maana amesema mnijaribu. Mjaribu Mungu kama hata kufungulia milango ya baraka. Namba 2, tamaa ya mali. Kuona ulivyo navyo ni mali yetu wenyewe. Tamaa ya mali. Yaani mtu anakuwa na vitu lakini yani anaona hivi ni miliki yangu. Ndiyo ni miliki yako, lakini umemilikishwa na Mungu. Amina. Ni vya kwako kweli, lakini umemilikishwa na Mungu. Umemilikishwa na Mungu. Yaani wewe unapenda mali, unapenda mali, hata kumpenda Mungu huna habari. Unapenda sana mali. Soma Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 2 anasema, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasio na wazazi, wasiotii wazazi wao. Wachane na huko. Lakini hapa nasema watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi. Hao wenye fedha, wenye kupenda fedha ndio wenye kujisifu na ndio wenye kiburi. Mungu atusaidie tuondokane na hizo tabia mbaya. Maana ni tabia mbaya, hazifai. Mtu kwa sababu una fedha basi unajisifu na kujidai. Yaani unakuta hata akija kutoa, kama anakuja kutoa ni sadaka au ni changizo, atafika, kwani mchungaji kinatakiwa nini hapa? Mapambo? Ah, nitatoa 200,000. Yaani akitoa hapo yeye ndio hata ibada hamna, haji kuomba. Yaani yeye yuko bize na kutafuta hela, nimetoa 200,000 kule inatosha hiyo. Yaani kiburi kimejaa, yaani anajidai. Lakini sivyo ambavyo tunatakiwa kuwa kwa Mungu wetu. Amina. Kwa hiyo kuna hao sasa, huyo si afadhali ametoa, lakini kuna huyo mwingine yani hatoi, yani anatamaa za fedha, yani nitoe vipungue. Yaani mimi nina milioni 3 alafu nitoe 100,000 ipungue ishie iwaki 2,900,000, wakati natakiwa niongeze niwe milioni, nifikishe milioni 10. Yaani anavyo lakini kutoa pia hataki. Mungu amembariki lakini kutoa hataki. Anasema siwezi kutoa mimi. Siwezi kutoa. Kwanza nikatoa kwenye kanisa lile la mabati mabati lile. Ah, siwezi kutoa. Mimi yani hivi nilivyo, kwanza nataka niongeze, ngoja ni sasa niongeze mali alafu nije tujenge kanisa zuri. Hao ndio walivyo. Hatutosheki na tulivyo navyo. Kuto kutosheka na ulivyo navyo. Andika Samueli wa kwanza sura ya 25 mstari wa 10 na wa 11. Lakini kuna kukosa utii. Namba 3 hiyo inasema kuna kukosa utii. Hagai 1 mstari wa 4 na Malaki 1 mstari wa 6. Naomba tusome Malaki 1 mstari wa 6. Tutakuwa tunamalizia somo letu. Malaki 1 mstari wa 6. Malaki 1 mstari wa 6. Ni Hagai 1:4. Ya tatu, tamaa ya mali. Tamaa ya mali, kuona tulivyo navyo ni mali yetu wenyewe. Yaani hatutosheki na tulivyo navyo. Maandiko ni Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 2, Samueli wa kwanza sura ya 25 mstari wa 10 na wa 11. Lakini hiyo ni ya pili. Ya tatu ni kuto kukosa utii. Ya tatu ni kukosa utii, ambayo maandiko ni Hagai 1 mstari wa 4 na Malaki, na hapa sio moja, ni Malaki 3.
Malaki 3 mstari wa 7. Malaki 3 mstari wa 7 nasema, tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Yaani kukosa utii. Watu tumeacha mambo ya Mungu. Maagizo yanaagizwa, lakini watu hatutaki kuyafuatilia. Yale yanayoagizwa na viongozi na watumishi wa Mungu, yanayoagizwa kupitia madhabahu tulizo nazo, hatutaki kuyatimiza wala hatutaki kuyafuatilia. Kukosa utii. Kukosa utii. Kwa hiyo hata wakisema utoe, kama huna utii, hutoi, kwa sababu utii haupo. Lakini Mungu atusaidie tuwe na utii, tuwe watu wa kutoa. Tunatakiwa, kwa kuhitimisha niseme kwamba tunatakiwa kutoa kwa ufahamu, kufanya kwa ufahamu, kufanya mambo ya kimungu kwa ufahamu. Kwanza kufanya kwa ufahamu, alafu kufanya kwa furaha. Fanya kwa ufahamu, yani ufahamu wako ujue kwamba hiki ninachofanya namtolea Mungu, simtolei mwanadamu awaye yote yule, bali nafanya kama ni huduma ya kumtumikia Mungu. Ufahamu wako ujue kwamba ninatumika nyumbani mwa Bwana kwa kutoa kwangu sadaka na zaka, ninapanda mbegu katika maisha yangu, ninapotoa machangizo haya ambayo nimeletewa, ninapanda zaka katika ninapanda mbegu katika biashara zangu, katika shughuli zangu, ninamsababisha Mungu anafungua milango ya mbinguni ili na baraka zinabubujika. Ninamsababisha Mungu analinda na kuponya afya yangu. Ninasababisha Mungu ninapata kibali mbele za Bwana. Ufahamu wako ufunguliwe. Lakini pia tunafanya kwa furaha, moyo ukiwa umechangamka, moyo ukiwa wenye furaha. Neno la Mungu linawekea mfano wa yule mwanamke mjane ambaye alitoa senti 2, na Yesu akamwekea mfano kwamba yeye alitoa, matajiri walitoa mambo makubwa, lakini yeye alikwenda mpaka Yesu akamwekea mfano. Ina maana moyo wake ulikuwa umechangamka, alikuwa ametoa kwa furaha, ametoa akiwa na shukuru kwamba Mungu asante, hata umeniponya katika ujane wangu. Lakini pia unatoa kwa kadiri ya uwezo wako. Hakuna Mungu halazimishi kutoa usivyo navyo, anataka utoe vile ulivyo navyo. Mungu alivyokujalia, Mungu alivyokubarikia, ndivyo Mungu anavyovihitaji. Lakini toa kwa makusudi na kwa mpango na kwa malengo ya Mungu. Toa kwa makusudi na kwa mpango na kwa malengo ya kimungu. Amina. Wenzetu wanakwenda kwa hao waganga wanatoa mali zao. Sisi tunatoa wapi? Sisi tunatoa wapi? Wanakwenda kwenye miti shamba, wanakwenda kutoa kwenye mibuyu, wanaweka matambiko na matambiko, wanatoa kuku zinamwagwa. Siku moja mimi nilikuwa nimeenda kung'oa majani ya kuku wangu, nikakutana na mama mmoja jogoo amekimbia, anampeleka kwa mganga. Kimbizana naye, kimbizana kumkamata hawezi, anabaki wewe njoo nisaidie, wewe njoo nisaidie. Mama mmoja akawepo mama mmoja ameokoka, akamuuliza, kwani jogoo unampeleka wapi? Nampeleka kwa fundi, sijui nampeleka huko, sijui. Akasema ndio maana amekimbia. Peleka kanisani huko, nenda kachinje kale na watoto wako, afu nenda kanisani na matatizo yako. Yule mama akasema mimi sikusaidii kukamata. Vijana kila aliyekuwa anapita hataki kumsaidia, kila anayepita hataki kumsaidia. Akasema sasa nakwambia, nakusaidia kumkamata huyu kuku, lakini usiende naye huko huko, hatakiwi kwenda, Mungu amekataa. Rudi naye nyumbani, kachinje nyumbani kwako huko. Akamwongelesha kwa ukali kweli, akamsaidia, akapambana huko, akamkamata. Nikaona nageuza njia, narudi nyumbani kwake. Sasa alikamata shika kuku baada ya kupeleka nyumbani mwa Mungu, kwamba Mungu natoa hii sadaka, yale matatizo yangu magumu yaishe. Yeye anapeleka kwa mganga, kuku akagomea njiani. Mungu atusaidie sana. Wenzetu wanatoa huko wanakotoa, sisi tunakataa kumtolea Mungu wetu ambaye masharti yake ni rahisi kabisa.
Mganga anaweza kasikwambia kwamba katafute ng'ombe mwekundu. Ng'ombe mwekundu wewe utamkutia wapi? Utamkutia wapi ng'ombe? Sio mwekundu, mwekundu kama ile t-shirt ya yule dada pale. Au ng'ombe wa njano au wa blue. Mradi tu akulie pesa yako. Anakuambia yaani kama ukishindwa uje mimi tamasha nitakwambia ufanye nini. Toe pesa nyingi. Ukileta ng'ombe wewe lete tu huyo ng'ombe. Ila ukitaka kama ukishinda ng'ombe lete milioni 10. Sasa si unajua huyo mtu anataka kukulia tu. Kwa hiyo tutoe kwa makusudi ya Mungu, tutoe kwa mpango wa Mungu, tutoe kwa malengo ya Mungu. Mungu atubariki. Naomba tusimame. Bwana Yesu asifiwe. Tumejifunza somo la utoaji. Tumesema kutoa ni kuchukua kitu ulicho nacho kilicho katika miliki yako na kumilikisha mtu mwingine. Sisi tunapotoa, tunatoa katika tulivyo navyo, tunampa Mungu wetu. Japo kuwa tunamrudishia vilivyo vya kwake, lakini tutoe kama nilivyosema, tutoe kwa ufahamu, tutoe kwa furaha, tutoe kwa moyo wa kupenda vile tulivyo navyo. Mungu anataka katika vile tulivyo navyo, sio zaidi ya vile ulivyo navyo, lakini toa katika malengo ya kimungu, katika kusudi la Mungu, toa katika mpango wa Mungu. Usitoe kama mpango wa mwanadamu. Unapotoa kwa Mungu, usimwangalie mwanadamu awaye yote yule, bali mwangalie Mungu, mwambie Mungu, naomba nisaidie, ninatoa kwa ajili yako, maana ninapanda mbegu ili niweze kuzaa. Naomba Mungu, mbegu hii ninayoipanda idondoke kwenye udongo mzuri, ili iweze ikazae matunda yaliyo mazuri, matunda ambayo yataleta faida kwenye maisha yangu. Ninapotoa Mungu sadaka hii naitoa, natoa kwako Mungu, sitoi kwa mchungaji, sitoi kwa kiongozi wa idara yote ile, ninatoa kwako Mungu. Pengine Mungu kama amekubariki, toa hata zaidi ya pale ya kiwango kile ambacho Mungu, kile ambacho kimepangwa, ili uweze kumkopesha Mungu. Unajua kuna kumkopesha Mungu hata zaka. Kuna kumkopesha Mungu zaka. Badala ya kutoa 100,000 ukasema hapana Mungu, mimi nakukopesha, ninatoa 200,000 hii kwenye kipato changu cha milioni 1. Ninatoa 200,000, Mungu naomba unikumbuke. Toa kwa ajili, fanya ili kama uone kwamba unapanda mbegu. Usione kwamba unatoa kwa wanadamu. Toa fikira za kuona ninapotoa sadaka au mchango yote natoa kwa mwanadamu. Toa kwa ajili ya Bwana. Ona kwamba mimi ninaifanya kazi ya Mungu. Mimi nipo kutumika nyumbani mwa Bwana. Mimi nipo kuitegemeza kazi ya Mungu. Mimi nipo kuinua kazi ya Mungu iweze kusonga mbele. Mungu atusaidie sana. Baba, tunakuja kwako, wewe ndiwe kimbilio letu Baba. Baba, tunakuja kwako, wewe ndiwe kimbilio letu. Unapoimba wimbo huu, imba kutoka ndani ya moyo. Tafakari utendaji wa kazi ya Mungu ndani yako. Tafakari huduma aliyokuitia. Angalia ni mahali gani ambapo haujasimama vizuri mbele za Bwana. Katika yale maneno ambayo Mungu ameyaleta mbele zako siku hii ya leo, angalia we mwenyewe, jitafakari, jichuje, jitathmini wewe mwenyewe, unayajijua mwenyewe kwamba mimi ni wapi ambapo sijasimama kikamilifu, ni wapi ambapo moyo wangu una uzito, moyo wangu unasononeka. Ninapotajwa habari ya sadaka nasikia kuugua, nasikia kusononeka, nasikia uchungu, nasikia hasira. Kwa nini wanatuambia habari ya zaka? Kwa nini wanatuambia habari ya sadaka? Kwa nini wanatuambia habari ya kutoa? Yesu tusaidie. Mungu, tunakuja kwako, wewe ndiwe kimbilio letu Baba. Baba, tunakuja kwako, wewe ndiwe kimbilio letu.
Mbele zako, wewe ndiwe kimbilio letu Baba. Oh Baba, tunakuja, Baba tunakuja kwako, wewe kimbili, Mungu wa miungu, Baba tunakuja, oh tunakuja kwako, ndiwe kimbili, oh Mungu wa baraka, Baba tunakuja, tunakuja kwako, wewe ndiwe kimbilio letu. Hebu nenda mbele za Bwana, mwambie Mungu kama unajiona kwamba haujasimama kikamilifu kwa jinsi neno lilivyopita, omba rehema mbele za Bwana, mwambie Mungu naomba unirehemu. Mwambie Mungu nataka kuanza na wewe, nataka kuwa mtu mpya, nataka kutoa kwa viwango, nataka kutoa ili kupanda mbegu ili uweze kunibariki. Nataka kutoa kwako Mungu, sitaki kuangalia madhabahu, kuangalia mtu yoyote yule, bali Mungu nataka nikuangalie wewe. Utoaji wangu Mungu ukauguse moyo wako. Baba Mungu mtakatifu, Mungu mwema, Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu wetu, wewe ni baba yetu. Mungu unatufundisha tupate faida kwenye maisha yetu. Asante kwa ajili ya neno lako. Asante Mungu kwa kusema na mioyo yetu. Asante Mungu kututetea. Asante Bwana kunena ndani yetu. Asante Mungu kwa ajili ya utoaji, ambapo Bwana mbingu na nchi, tazama, pengine umeona kwamba Baba hatujawa watoaji waaminifu mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Pengine umeona Bwana kwamba hatujawa watoaji wenye kufikia kiwango chako, wenye kutimiza malengo yako, wenye kutembea kwenye kusudi, wenye kutoa kwenye ufahamu wako Mungu. Naomba Baba rehema, naomba rehema Jehova, naomba rehema kwa ajili ya kila mwanamke, naomba rehema kwa ajili ya kila mwanamke, naomba rehema Bwana mabwana kwa ajili ya wanawake hawa ambao wamesimama mbele yako, ambao wamekuja mbele zako. Oh Mungu, umesema na mioyo, umesema na mwanamke huyu, umesema na nafsi yake, umesema na roho yake. Roho Mtakatifu uliye mwaminifu, naomba Baba fanya matengenezo, fanya matengenezo ndani yao, fanya matengenezo Mfalme, fanya matengenezo Mungu mwenye nguvu, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni mwalimu mwema, wewe ni mwalimu mwaminifu. Endelea kufundisha, endelea kuelekeza, endelea kuonya na kukemea katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu, ziko roho za yule shetani ambazo zinatutoa kwenye mpango wako na kutuweka ambapo Baba sio kusudi lako Jehova. Maana Mungu wetu hatutoi kwa sababu Mungu wa mbingu na nchi, mioyo yetu imejaa hofu ya umasikini, mioyo yetu imejaa kujipenda wenyewe na kuona tulivyo navyo ni vya kwetu na kutokuwa na utii mbele zako. Mungu tusaidie Bwana, tusaidie Mtakatifu, tusaidie Mungu wetu, tusaidie Mungu kwa watii, tusaidie Mungu wa rehema kutuondolea hofu ya umaskini ndani yetu, kutuondolea hofu ya umaskini, hofu ya ufukara ndani yetu Mfalme. Baba tuwezeshe, tusaidie Mtakatifu, ile roho ya kujipenda wenyewe ikaondoke ndani yetu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, ninakataa roho ya maskini ndani ya wanawake hawa, ninakataa roho ya maskini, ninaikataa kwa jina la Yesu. Roho ya hofu ya umaskini ikaondoke ndani yao katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu mkuu, Mungu tupae vyote. Baba, ninaomba mkono wako wenye baraka ukabariki vyanzo vya mapato yao, bariki kila wanachokifanya kwa jina la Yesu. Mungu wa mbingu na nchi, fungua milango ya baraka, fungua madirisha yako ya mbinguni yafunguke, ili Bwana mabwana ukabariki wazao wa tumbo lao, ukabariki kazi ya mikono yao, bariki ofisi zao, bariki Bwana katika jina la Yesu. Ndoa zao zikainuliwe, watoto mashuleni wakainuke, maana umesema Bwana hawatakuwa mikia bali watakuwa vichwa daima. Mungu, naomba wakumbuke katika ufalme wako, usimwache hata mmoja. Juu ya asubuhi ya leo Bwana, kutana na mwanamke huyu, kutana na afya yake, mponya aliye mdhaifu, Ponya aliye mdhaifu, ponya aliye mgonjwa Bwana. Roho ya kuugua na mateso vikakome ndani yao katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba neema na uponyaji wako, mkono wako wenye nguvu na uweza Jehova ukambatane pamoja nao. Baraka zako Mungu zisipungue, baraka zako Mfalme zisipungue. Unayebariki ni wewe Jehova. Wakumbuke Bwana, kumbuka Mtakatifu, kumbuka section hii ya Geza Magharibi. Waangalie Bwana, angalia idara hii, angalia idara hii ya wanawake. Mungu ukainue, ukainue Mungu wa mbingu na nchi kwa viwango vingine. Wanawake wakainuke, kaseme na mioyo yao Bwana. Ninaomba nguvu za Roho Mtakatifu zikakamate mioyo ya wanawake, ikakamate mioyo ya wanawake Baba, wakasimame kwenye utumishi wa kukutumikia wewe uliye mkuu, wa kutumikia wewe uliye Mungu, wa kutumikia wewe uliye mwaminifu Baba, uliye mwokozi wa maisha yetu. Mungu wa mbingu na nchi, nainua na viongozi wetu wa section mikononi mwako Jehova. Nainua na mtumishi wako Baba, mchungaji wa kanisa hili na washirika wote Jehova, ninawaleta mbele zako. Naomba mkono wako Mungu wa rehema usipungue Baba, fungua anga hili kwa jina la Yesu. Achilia neema ya wokovu mahali hapa Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, asante Mtakatifu, wewe uliye kiongozi katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wetu mwaminifu, mfalme amani, jina lako litukuzwe na kuinuliwa, maana wewe ni mwema, fadhili zako ni za milele. Hebu mshangilie Bwana Yesu, mpigie makofi Mungu wetu mzuri, mwambie Mungu asante kwa neema yako. Mungu awabariki. Asante kwa ajili ya Kristo, asante kwa ajili ya Roho Mtakatifu kuwepo mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Naomba mimi nikimaliza, samani mkurugenzi, nimalizie na matangazo ya jimbo. Nitakapomaliza niwe nimeshuka nimeondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe wanawake. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu. Naomba nilete matangazo kwa ufupi, nikumbushe. Najua pengine viongozi wetu wa section wanawaleta, lakini tukipita kwenye makongamano kama hivi tunaweka msisitizo. Kuna matangazo, kuna michango ambayo inaendelea. Ndio maana tunafundisha na somo ya utoaji, tujue tunatoa kwa Mungu. Amina. Unajua hatutaacha kutoa mpaka Yesu atakaporudi. Hamna ambapo utakapoenda kwamba nitakwenda hapa nitakuwa naabudu tu natoka. Ukienda kwa Mamposa anakuambia lete sadaka nzuri, sadaka ya kujiteketeza. Sasa sadaka ya kujiteketeza unaijua, sijui ni sadaka gani, ndio hivyo. Lakini kuna machangizo, kuna sadaka ya kuna changizo wale waliokuwepo mwezi wa kwanza wakati mtunza hazina wa jimbo wa taifa alipokuja kwenye jimbo letu. Wangapi walikuwepo kwenye kile kikao? Amina. Kuna zile ahadi tuliahidi wapendwa. Naomba tuzitoe. Naomba tuzitoe. Wachungaji wako chuo. Juzi mkurugenzi alipigiwa simu na askofu kwamba wale wachungaji mliosema tunawasomesha tunataka pesa yenu. Mkurugenzi akasema niko busy na pilika pilika za harusi. Ngoja nimalize nani kesho tuna kikao. Basi naomba mtusaidie zile yale machangizo. Tunatakiwa kutoa sadaka, lakini pia tuliwaagiza viongozi wa section kwamba hata wao wasomeshe mchungaji. Ndio kuna 100,000 ambao wanatakiwa watoe, lakini pia kuna 100,000 ambayo anatakiwa atoe kwa ajili ya kutegemeza chakula, kwa ajili ya kutegemeza chuo. 100,000 ya kumlipia mwanafunzi, lakini 100,000 kwa ajili ya chakula cha chuo kule, kwa ajili ya kwenda kutegemeza chuo. Hiyo 100,000 tunazitoa zote kwa pamoja, tutaenda wote kama jimbo zima la Kigamboni. Tunataka tufanye kitu kilicho bora zaidi kuliko kutoa hawa kidogo, hawa kidogo, hawa kidogo. Mwaka huu tunataka tukusanye katika section zote, tuunganishe kwa pamoja, tutoe kitu kilicho kikubwa. Amina wanawake. Lakini zaidi sana naomba zile ahadi. Lakini viongozi tuliwaambia kwamba tunahitaji pesa ya utendaji kazi. Tuna kazi nyingi ambazo zinafanyika katika jimbo letu. Kuna watu kama mwaka huu tulikuwa mkurugenzi alienda kwenye kikao Mwanza akarudi, akaenda Dodoma kwenye mkutano mkuu na mtunza na makamu wote huko kunahitaji pesa kwa ajili ya kuwasafirisha. Lakini bado tuna mambo madogo madogo ambayo unakuta yapo. Sisi huwa hatutulii. Mara mmeitwa huku mnahitajika nauli, mara mwende huku mnatakiwa mfanye hiki. Kwa hiyo kuna mambo ya uendeshaji wa idara katika jimbo letu la Kigamboni.
Kwa hiyo tuliomba kwamba kila mwanamke achangie shilingi 3,000 tu mwaka huu. Kila mwanamke wa Kigamboni shilingi 3,000 tu mwaka huu. Viongozi wa section kama wameweka utaratibu mwingine huo mnatakiwa kufuata huo, lakini sisi tutahitaji kwao shilingi 3,000. Kwa hiyo naomba mtusaidie viongozi wa section wanapokuja na matangazo hayo, naomba viongozi wa idara wanapoleta makanisani mtuyachukue muyafanyie kazi, tuwatie moyo viongozi ili wasione kazi ni ngumu, wasione huduma ni ngumu. Amina. Amina wanawake. Wale wanaokuwepo kwenye vikao wanaonaga, unajua inakuwa ni aibu unafika kwenye wenzio wametoa 200,000, wewe hujatoa hata shilingi. Yaani wewe kwako ina maana hakuna wanawake, lakini wakati kuna wanawake wenye nguvu kabisa kama hivi. Mungu atusaidie sana. Amina. Lakini pia huwa tunaitishaga maombi, makambi ya maombi. Naomba tuwe tujitahidi kuhudhuria. Na hapa sio muda mrefu tutakuwa na mkutano wa Injili mwezi wa 10 wa jimbo. Kwa hiyo yote hayo yatakapokuja tunaomba ushiriki wenu. Lakini mwezi huu wa 9 kuna safari ya umisheni ya kwenda Zanzibar. Kuna safari ya umisheni ya kwenda Zanzibar. Kwa yule ambaye yuko tayari kwa ajili ya kwenda Zanzibar, ni utumishi wa kumtumikia Mungu. Gharama yake kuna kwenda Pemba na Unguja. Gharama yake Pemba ni kuna 265,000 na kuna 285,000. Kwa hiyo itategemea umepangiwa kituo gani. Amina. Yaani hapo ni vyote, nauli, kula pamoja na kulala. 265,000 na 285,000. Kwa hiyo naomba tujiandae. Kama upo unaweza ukawaona viongozi wa section kwamba mimi nawiwa, nataka niende kwenye umisheni. Nitakuwa na somo la umisheni. Kwa hiyo utakapopita somo la umisheni, wewe jione tu, itika wito, unaenda kwenye umisheni, unakwenda kufanya kazi ya Mungu. Mungu awabariki. Karibu kiongozi. Asante.
Shangilie tena Bwana Yesu kwa makofi. Mungu akubariki mtunza hazina wetu wa jimbo Janet Mwakasege, mwinjilisti huyu mama anampenda Bwana na ni mnyenyekevu kweli kweli. Mwaka fulani alishawahi kuhubiri mkutano wa WWK kabla hatujakuwa section ya Geza Ulole Magharibi, kabla sijagawanishwa. Mkutano ulifanyikia pale kwa mchungaji Roki. Alikuwa ni mhubiri wa mkutano ule, akichemka kweli kweli. Amina wanawake. Kwa na sisi haya ni matunda yetu, na sisi tutumike angali tuna nguvu. Kipindi hicho anahubiri anachemka kweli kweli mwinjilisti. Hata hapo umemuona anavyotufundisha, yaani Mungu anamtumia kwa nguvu kweli kweli. Kwa kazi kwetu kuyatendea kazi na kuyafanya hayo ili tuzione baraka za Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa wakati huu nitaita praise team, tutaimba wimbo kwa kifupi sana, tutatoa matoleo. Baada ya matoleo, mwalimu wa somo la pili atakuwa anapanda madhabahuni kuendelea na somo letu la pili la malezi ya watoto. Karibu praise team kwa ajili ya tutoe sadaka.
Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Basi wakati huu tutamuinua kwa sababu tunaye mchungaji mahali hapa aweze kuomba kwa ajili ya matoleo. Karibu mchungaji.
Basi shika sadaka yako kwa imani tunapoenda kumtolea Mungu wetu. Shika sadaka yako kwa imani. Shika sadaka, kama iko mbali ichukue, shike mkononi, alafu tukaombe sasa kwa ajili ya sadaka. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la mwanao Yesu Kristo, asante Bwana kwa uaminifu wako Mungu wetu. Tunakushukuru Jehova kwa ajili ya mtumishi wako ambaye Bwana umemtumia kwenye eneo hili la utoaji. Mfalme ametufundisha sawa sana kusudi lako ambalo Bwana umelikusudia. Tunakushukuru Bwana, maneno haya ambayo Bwana ameyasema Bwana yakawe mbegu sahihi Mfalme kwa ajili ya kanisa lako. Katusaidie Bwana mioyoni mwetu Bwana, ili kalete matokeo.
Tazama sasa, wakati huu ni wakati ambao Mungu tunaenda kukutolea sadaka, Mfalme Mungu aliye hai. Tumefundishwa Bwana, ili ni tendo ambalo Mungu tunaenda kutoa sadaka ya shukurani. Mungu tunakushukuru, umetufundisha tunaenda kutoa sasa sadaka kwa ajili ya shukurani, kwa ajili ya neno lako. Naomba bariki kila mmoja mmoja sasa Bwana, achilie uwepo wako na nguvu zako. Inawezekana yuko mtu mahali hapa pia ana sadaka, Baba usimpite, guse Bwana kupitia jina la mwanao Yesu Kristo, amina.
Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Basi tutaimba tukiwa tunatoa matoleo. Tutaanza viongozi wetu huku watatoa, utakuja huu upande utatoa, katikati watatoa, watamalizia upande huku.
Kwa milele.